Hivi kufungwa kukoje? Kufungwa kukoje? Kufungwa kukoje?
Pole sana Mama Alex. Na imani kwamba kwa sasa naendelea vizuri, ila naomba nikushauri kitu kimoja, punguza mawazo. Unaonekana una msongo mkubwa sana wa mawazo, na haya mawazo ndio yanakupelekea wewe kupata pressure. Sasa basi, punguza mawazo, kula vizuri, na imani afya yako itakaa vizuri tu. Sawa Mama Alex?
Asante daktari kwa ushauri wako.
Sawa, naomba upumzike. Sawa.
Lakini ndugu yangu, kweli kwa sasa hivi maisha yangu sio mazuri, na isitoshe bado deni la mama pale hospitali linanisumbua. Mama ameruhusiwa kutoka tangu juzi, lakini malipo nimeshindwa kulipa. Kwa hiyo mama bado yuko pale hospitali na gharama zinazidi kuongezeka kila siku inapopita. Sasa ndugu yangu, nimelazimika kuja kwako, naomba unikopeshe shilingi 200,000 nitakurudishia.
Kwa wiki hizi ndugu yangu, changamoto ya biashara, biashara haiendi kabisa. Kisha mzigo unaoza kabisa, nakuta nyanya zinaoza, wateja changamoto. Ndugu yangu, kwa wiki hizi kusema ukweli, nimepata changamoto sana ya biashara, biashara haiendi kabisa.
Najua kwamba sawa kweli changamoto unazokutana nazo, pia wewe umekuwa msaada mkubwa kwetu, gharama ulizotumika kwa ajili yangu mimi nazitambua ndugu yangu. Sawa. Lakini kwa sasa hivi naomba unisaidie tu 200,000. Nakuomba sana ili mama aweze kutoka pale hospitali. Karibu dada, karibu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama nilivyokueleza.
Alice. Alice. Vipi, mbona umepoa? Nimekuita mara mbili hujasikia. Shida nini?
Unajua mamangu ameruhusiwa kutoka hospitali na lakini sina pesa ya kulipa gharama zote za pale hospitali ili aruhusiwe kutoka.
Pole kwa changamoto unayoipitia. Kwani ni kiasi gani cha pesa kinachohitajika?
Ni shilingi 200,000.
200,000.
Na nilikuwa naomba kama itawezekana ungenikopesha.
Kukopesha siwezi kukukopesha, ila nitakupa kwa kukusaidia mimi.
Asante sana Linda. Asante kwa moyo mzuri.
Usitangulize asante, sharti moja.
Sharti gani?
Unajua nini Alex? Yes. Unajua, nisikilize basi. Toka kakaangu amekuleta huku ndani, mimi nimetokea kukupenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakupenda kwenye mahusiano. Mimi nikupe 200,000.
Mimi ni kama kaka yako.
Kaka, chagua moja, maisha ya mama yako au ubaki na huo ukaka unaoleta ukaka. Mimi nimekupa option mbili tu. Kwani kuna shida gani ukiwa na mimi? Mimi nakusaidia na wewe unanisaidia.
Sio jambo zuri kwa mimi mtu. Hivyo unahisi Niki atanichukuliaje kwa sababu atakuwa amenisaidia, amenileta hapa, alafu leo aje asikie mimi nina mahusiano nawe.
Basi atakusaidia kwa hiyo ya kupeleka kwenda kulipo hospitali.
Swali. Tafadhali nimeomba kama ingewezekana uweze ungenikopesha tu, mimi nitakurudishia.
Nimekwambia siwezi kukukopesha, ila nakusaidia mimi kama mimi.
Naomba nipatie muda nikufikirie, ila kwanza unipe hiyo 200,000.
Kunifikiria? Ufikirie nini? Yaani kitendo tu cha kusema ndio nimekubali tu kwenye mahusiano mpaka uanze kufikiria wewe ni mtoto mdogo wa kuliko.
Sio swala jepesi kama unavyodhania. Inahitaji muda.
Mimi sikupi muda. Mimi nataka jibu langu leo leo.
Basi sawa, nimekubali.
Wow, umekuwa kijana mzuri. Mimi niko ndani.
Bwana, ndugu zangu, jamaa zangu, jeshi langu, yaani mimi nimeiteni hapa, kuna jambo nataka niwaeleze, ndio maana tumekutana hapa. Si mmenielewa? Sijui
Kupata bro.
mnipate vizuri eh? Manake sasa hivi kuna mfumo kidogo umekuja kubadilika, mnaelewa vizuri sana, na hiki munisikize vizuri kwa makini, kwa sababu nyie vichwa vyenu mimi navijua mwenyewe. Yaani wewe kichwa maji, wewe kichwa box. Box day and day, box day, wewe nakujua vizuri sana. Sasa ndugu zangu, yaani mpaka sasa hivi hapa ninapozungumza mimi KP sasa hivi hapa Shila hatuko naye tena.
Yaani amefariki.
Shila amekufa.
Kilichomuua nini bro?
Ni upumbavu wake tu mwenyewe na ujinga wake. Yaani kikubwa ni mapenzi. Unajua wadogo zangu, mkimiksi kazi na mapenzi lazima mfeli. Yule mapenzi ndo amemuondosha. Na ndio maana mimi niko na nyinyi wadogo zangu, nawaandaa siku baada siku. Na msije mkajichanganya nyinyi kwenye mapenzi, takuja kufeli kama alivyofeli Shila.
Yaani nataka kusema Shila hatuko naye tena.
Aha. Yaani sio tuko naye labda kiroho. Aha. Yaani namaanisha ni kikazi. Yaani kwenye mazingira ya kazi Shila hatunaye tena. Kwenye mazingira ya kikazi Shila amejimuvuzisha. Amejimove on.
Yaani kajaribia yani.
Kajaribia yani. Kumbe wewe ushaanza kunielewa, kichwa chako sasa hivi kimeanza wewe ushaanza kunielewa. Unajua Shila kuna mjinga mmoja kaenda kuua, yani kamuua mpumbavu mmoja hivi. Na aliyomuua kwa sababu alimpa dili, kampa mchongo. Sasa alimpa mchongo Shila, kashinda kufanya vizuri, yeye ni kafeli. Na Shila kama mnavyomjua, yule kanusulika kwa bubu. Yaani jumlisha mapenzi na zile hasira zake na vile alivyonusulika kwa bubu, jamaa akampiga kule akamuua. Kwa hivyo alichokifanya Shila, kwa hiyo mpuuzi sasa hivi tunavyoongea, sio mwili wake umezikiwa wapi, umefikiwa wapi. Ndio na mimi pia nitafanyeni nyie. Oya, mkizingua mama yangu mzazi yake ya Mungu. Oya, mimi nachomoa, piga kichwa, piga kichwa. Mimi ndo KP Kagibu Gayaba mata kama mota. Kwa hiyo vile vile sasa hivi mpango mzima kwenye ile kambi ya Shila sasa hivi tutakuwa tuko chini ya Tom. Kwa hiyo sasa hivi mambo yote ni Tom. Yaani Tom ndo anakuwa boss lady.
Huyo Tom ana hela kwanza?
Ha? Wewe ujue sio poa kuhusu hela. Yaani hilo ndo anaaminika na kibopa wao kule. Kwa hiyo baada ya kibopa anafuata nani? Tom the boss lady. Semeni Tom the boss lady.
Tom the boss lady.
Tom the boss lady.
Zee, lazima ulimi utoke.
The boss lady.
Hao mnatakiwa mseme Tom boss lady. Semeni Tom boss lady.
Tom boss lady.
Tom boss lady.
Tena
Tom boss lady.
Tom boss lady.
ya imeisha. Kwa hiyo Tom sasa hivi ndio boss lady wetu. Kwa hiyo mpango mzima sisi na nani?
Na Tom.
Na Tom. Msizingue dogo zangu. Kwa hiyo baada ya hayo nyinyi mtabaki hapo kidogo, mimi nitaondoka. Ila baadaye tutafanya kama ugonjwa, kila mmoja atasambaa kivyake yani, sawa?
Hakika.
Msizingue. Oya, ndo kama hivyo. Jinga nyie. Msizingue. Oh! Hivi kufungwa kukoje? Kufungwa kukoje? Hapa naliuzi jitu hapa. Hapa naluzi jitu hapa. Oya fresh. Hivi kufungwa kukoje? Kufungwa kukoje?